Napenda kumshukuru Mungu pia kuwepo asubuhi ya leo. Mchungaji, nina dakika ngapi? Mimi ni mwalimu, kwa hiyo silukiluki kama wachungaji wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda wachungaji wanaorukaruka. Bwana Yesu asifiwe. Nitafundisha, nitajitahidi kwenda haraka kadiri Mungu atakavyoniwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Nitamhitaji mtu wa kunisomea Biblia. Twende kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba tunamwamini Mungu afu tunakaa bure. Usichanganye hapo. Nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nasoma. Sawa watu wa Mungu. Kwa hiyo hatukai afu tunataka Mungu atende. No, tunafanya lile ambalo liko mikononi mwetu na tunaendelea kumwamini kwa lile ambalo hatuna uwezo nalo. Na kwa sababu ni baba yetu, ni Mungu wetu, anaweza kututetea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usome kitabu cha Yeremia mlango wote kuanzia mstari wa kwanza mpaka 27.
Mshipi ule ulionunua ulio viunoni mwako, kisha ondoka, enenda mpaka mto Frati, ukaufiche huko katika pango la jabali. Basi nikaenda nikauficha karibu na mto Frati, kama Bwana alivyoniamuru. Hata ikawa baada ya siku nyingi, Bwana akaniambia, ondoka, enenda mpaka mto Frati, ukautwae ule mshipi niliokuamuru kuuficha huko. Ndipo nikaenda mpaka mto Frati, nikachimba, nikautwaa ule mshipi katika mahali pale nilipouficha, na tazama, mshipi ulikuwa umeharibika, haukufaa tena kwa lolote. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, Bwana asema hivi, jinsi hiyo hivyo nitakiharibu kiburi cha Yuda na kiburi kikuu cha Yerusalemu, watu hawa waovu wanaokaa kusikiliza maneno yangu, wanaokwenda kwa ushupavu wa mioyo yao na kufuata miungu mingine ili kuitumikia na kuiabudu, watakuwa hali moja na mshipi huu usiofaa kwa lolote. Maana kama vile mshipi unavyoshikamana na viuno vya mtu, ndivyo nilivyowashikamanisha nami nyumba yote ya Israeli na nyumba yote ya Yuda, asema Bwana, wapate kuwa watu kwangu mimi, na jina na sifa na utukufu, lakini hawakutaka kusikia. 12. Basi utawaambia neno hili, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila chupa itajazwa divai, nao watakuambia, je, sisi hatujui ya kuwa kila chupa itajazwa divai? Ndipo utakapowaambia, Bwana asema hivi, tazama, nitawajaza ulevi wenyeji wote wa nchi hii, hata wafalme wanaoketi katika kiti cha enzi cha Daudi, na makuhani na manabii na wenyeji wote wa Yerusalemu. Nitawagonganisha mtu na mwenzake, na baba za watu na watoto wao pamoja, asema Bwana. Sitahurumia wala sitaachilia wala sitarehemu hata nisiwaangamize. Sikilizeni ninyi, kategeni masikio yenu, msifanye kiburi, maana Bwana amenena. Tukuzeni Bwana Mungu wenu kabla hajaleta giza, na kabla miguu yenu haijakwaa juu ya milima yenye giza, na wakati mnapoitazamia nuru, kabla hajaigeuza kuwa kivuli cha mauti na giza nene. Bali kama hamtaki kusikia, roho yangu italia kwa siri kwa sababu ya kiburi chenu, na jicho langu litalia sana na kutoa machozi mengi, kwa kuwa kundi la Bwana limechukuliwa hali ya kufungwa. Mwambie mfalme na mama ya mfalme, nyenyekeeni na kuketi chini, kwa maana vilemba vyenu vimeshuka, na taji ya utukufu wenu. Miji ya Badili ngozi yake au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Kwa sababu hiyo nitawatawanya kama makapi yapitayo kwa upendo wa jangwani. Hivyo ndivyo kura yako, fungu lako ulilopimiwa na mimi, asema Bwana, kwa kuwa amenisahau na kutumainia uongo. Kwa ajili ya hayo mimi nami nitayafunua marinda yako mbele ya uso wako, na aibu yako itaonekana. Nimeona machukizo yako, naam uzinifu wako na ubembe wako na uasherati wa ukahaba wako juu ya milima katika mashamba. Ole wako, e Yerusalemu, hutaki kutakaswa. Mambo hayo yataendelea hata lini?
Baba, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo. Asante Bwana kuwepo machoni pako. Asante kwa neno lako ambalo ni hai. Asante kwa neema iliyopo mahali hapa. Asante Bwana kwa yote ambayo unayatenda katika maisha yetu na kupitia maisha yetu. Mungu, ninakushukuru kwa Roho wako ambaye yupo mahali hapa kutuhudumia. Neno lako li hai, naomba Bwana likapate nafasi katika maisha yetu. Mungu, ninakushukuru kwa kuwa wewe umetuita sisi ni watu wako wa sifa zako na kukupa utukufu wewe Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu, asubuhi ya leo naomba neema yako ikaendelee kutenda katika maisha yetu. Mungu, ninakushukuru katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu wa leo unasema unyenyekevu ni siri ya mafanikio ya kanisa na mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu ni kitu ambacho ni kitu cha msingi katika ujumbe huu, katika waraka huu tulio, katika sura hii tuliyosoma ya Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia anatumwa kuwaonya Wanaisraeli juu ya mwenendo wao wa kiburi na kutomsikiliza Mungu. Wito wake kwa Waisraeli ni kutubu na si vinginevyo. Mungu anahitaji toba. Tunapokosea hakuna njia nyingine zaidi ya kurudi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndo kazi ya Nabii Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Asante mwalimu kwa kutufundisha asubuhi ya leo. Nilikuwa na washirikisha Mwembe Togwa siku ya Jumatano kutoka katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 kuanzia mstari wa 20, kuanzia mstari wa 15 hadi 27 tulijifunza kuhusu manabii wa uongo. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu hata hapa ukaendelea kulisisitiza hilo. Kwa hiyo Roho wa Mungu anafanya kazi kwa namna nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na labda nigusie kidogo umuhimu wa kuwa chini ya mchungaji na sio kuwa chini ya wachungaji wawili kama wengine walivyo sema watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siri, ukiwa chini ya mchungaji yeye amechukua jukumu lako, amechukua maisha yako, yeye anakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndo atakuwa atalipa hesabu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yule mchungaji mwingine ni huduma, atakuombea, atakushauri, sio mbaya kusikiliza mafundisho yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ana watu wake ambao na yeye atakuwa nini? Accountable. Yaani akivurunda kule, Mungu hatamwadhibu kwa sababu ya wewe kwenda kule. Atamwadhibu kwa sababu ya wale ambao wako chini yake, ambao yeye anapaswa kuwalinda, kuwatunza, kuwalisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni swala la kiroho na ndivyo lilivyo, na ndio maana Mungu anataka wewe uwe chini ya mtumishi wa Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kama alivyosema kupitia watumishi wa Mungu, ukihama hapa ukienda Tanga kule pia Mungu atakupa mtumishi wa Mungu ambaye utapaswa uwe chini yake, na yeye atakuwa responsible, yeye atakuwa anahusika na maisha yako. Mungu atamuuliza, wewe ulimsaidiaje Emmanuel? Kwa hiyo kama hakunisaidia kama yeye mchungaji wangu, basi mbele za Mungu atajibu hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio swala mzaha. Shetani anajua hilo. Nashukuru mwalimu Amegusia kuna washirika wanahama wanaenda hivi hapa mjini bwana. Ataenda Mlandege, ataenda Kihesa, ataenda Mwangata, ataenda, wanadhani ni wajanja. Sio ujanja. Ni hatari. Unasikia mafundisho, unaenda kwa huyu unasikia mafundisho. Hizo ni neema tofauti tofauti, na ni kwa mpango wa Mungu kwamba uwe katika neema hii chini ya mtumishi wa Mungu huyu ili maisha yako yaendelee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila kusikiliza mafundisho ni jambo jema. Sikiliza mafundisho kwa sababu pia kama umekomaa basi unaweza kuona mafundisho ya mchungaji. Oh, huyu bwana anafundisha sivyo, kwa sababu utakuwa unaona yale ambayo unajifunza hapa ni ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulijifunza hilo kwamba kuna manabii wengi wa uongo ambao wako duniani, na kama mtoto wa Mungu unapaswa kuwajua. Utawatambua kwa matunda yao ukisoma ile mistari ya pale chini. Bwana Yesu asifiwe. Sio siri. Yaani wewe kama mtoto wa Mungu na kuna mtu mwingine anayedai ni mtu wa Mungu, anafundisha neno la Mungu, sio kosa kupima yale anayofundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho wa Mungu atakusaidia, utajua kabisa kwamba hapa sipo, hapa sio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu ni Yeremia, mtumishi wa Mungu, ametumwa kwa Wanaisraeli na anawaambia kabisa yale ambayo Mungu amemwambia ayafanye. Lakini kwa sababu alikuwa ni nabii na Mungu alipenda nabii awe anaonyesha hata kwa mifano. Kwa hiyo Mungu alimuita na akamwambia kanunue huo mshipi wa kitani, uvae. Nadhani kama mkanda wangu huu. Na kazi ya mkanda ni nini jamani? Bwana Yesu asifiwe. Hii kazi ya mkanda wangu, au kama wewe umevaa mkanda una kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Unashikilia kiuno chako na unashikilia nguo yako vizuri na unapendeza. Kasoro mimi wa kwangu mweusi. Kuna mingine ina rangi tofauti tofauti kulingana labda na nguo uliyovaa. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki cha Wanaisraeli aliyekuwa anavaa alikuwa ni kuhani. Ilikuwa ni mkanda huo wa rangi ya zambarau nzuri kabisa, inapendeza na inashikilia magwanda yake yale anapohudumu, inapendeza ukiangalia, na pia ina kazi ya kushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatoa mfano, anamwambia Yeremia kwamba mimi Mungu nimewashikilia nyinyi Wanaisraeli, nimewashikilia nyinyi Yuda, nimewashikilia nyinyi, nimewabana na huu mkanda. Kwa hiyo mko na mimi, mko pamoja nami, nyinyi ni wangu. Bwana Yesu asifiwe. Utakumbuka Mtume Paulo ameongea juu ya umuhimu wa kujua sisi ni nani, kwamba sisi sio watu kivyetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi we belong to God. Sisi tuna husika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuko peke yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ametushika, na hata Yesu analiweka vizuri kwamba sisi tunakuwa ndani yake na yeye anakuwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yeremia anapewa huo mfano na Mungu kwamba waambie Wanaisraeli kwamba mimi nimewaweka kwangu, mmeshikamana kwangu. Unaweza kanisomea mstari wa 11. Mstari wa 11.
Mstari wa 11, Biblia inasema, maana kama vile mshipi unavyoshikamana na viuno vya mtu, ndivyo nilivyowashikamanisha nami nyumba yote ya Israeli na nyumba yote ya Yuda, sema Bwana, wapate kuwa watu kwangu mimi, na jina na sifa na utukufu, lakini hawakutaka kusikia.
Ilifika wakati walijisahau, wakaanza kufanya mambo yao kana kwamba Mungu hayupo, kana kwamba wanaweza wakafanya yale wanayoyataka. Lakini Mungu akamkumbusha Yeremia kwamba waambie, huu ni mfano, wamekuona umevaa ule mshipi kwa siku kadhaa, na nimekuambia utoe huo mshipi ukaufukie mara fulani.
Na baada ya muda nimekuambia kauchukue ule mshipi, na Yeremia alivyochukua ulikuwa tena hauna kazi kwa sababu ulikuwa umeharibika. Na Bwana akasema hivi, waambie wana Israeli kwa sababu ya kutokunisikiliza, kwa sababu ya kiburi chao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kiburi cha kutokusikiliza, kutokufuata mafundisho, kutokufuata utaratibu niliouweka, basi wataharibiwa pia kama vile mshipi ulivyoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu ipo mahali hapa. Haleluya. Nimembariki Bwana toka nilivyoingia kipindi cha mafundisho. Kuna mambo mtumishi wa Mungu alikuwa anayaongea ambayo ndiyo ambayo Mungu amenipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala la unyenyekevu mbele za Mungu katika mwili wa Kristo ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha muhimu. Kama tukitaka, kama nilivyokuambia kwenye kichwa cha habari, mafanikio ya kanisa kwa ujumla, sisi wote, na mafanikio ya wewe binafsi, kuwa mnyenyekevu ni mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukifanikiwa pia ni mafanikio kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa tunawaona wana Israel tayari walishaanza kutoka katika mafundisho ya Mungu kwenda kuabudu miungu mingine. Tumesoma katika mistari ambayo ametusomea mpendwa kwamba walianza kwenda kufanya mambo ambayo hayakubaliki kama watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kama watu wa Mungu hayakubaliki tuyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Jambo kama lipi? Mimi nafundisha, mimi sihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatufundisha kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuna mjadala, yani sisi hapo tunamtii Mungu kwamba akisema msamehe ndugu yule, wewe unamsamehe. Adui yako yule, unatii neno la Mungu, unamsamehe, unachukua hatua ya kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni nini? Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni wa Mungu. Wewe sio kama watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani na nyinyi Tanzania mna sopi, mnaziangalia kila siku jioni. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ziko ngapi? South Africa ziko kama 10 na. Kwa hiyo kama ukitaka kuziangalia zote basi unaanza saa 1 mpaka saa 1:30, saa 1:30 mpaka saa 2, saa 2, saa 3. Unaweza ukakaa kwenye TV usiku mzima. Ndivyo inatokea hata huku. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari sana. Hizi sopi zinatufundisha vitu ambavyo ni kinyume na neno la Mungu. Inaonekana kama ndio maisha. Unajua nini bwana, wanakuambia hata maneno fulani, mimi siwezi kukusamehe kabisa. Mimi umefanya hivi basi sitakusamehe kabisa. Na hiyo unaiona kila siku na watoto wako, na inajengeka kwenye akili yako, na wewe ni mtu wa Mungu. Inafika jambo linakukumba, basi lile ambalo umekuwa ukiliweka katika moyo wako linatoka. Kama sio neno la Mungu, basi ni kauli kama hizi ambazo tunaziangalia kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Sina maana usiangalie, labda kuna kitu utajifunza, lakini nina maana yangu kwamba hebu yale ambayo yanafundishwa ambayo ni kinyume na neno la Mungu tunapaswa tuyafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ni moja ya jambo ambalo Mungu anaweza kukuambia ukalifanya, umsamehe huyu mtu. Kwa sababu nini? Kwa sababu wewe ni mtu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ni mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi hatuenendi kama watu wa dunia wanavyoenenda, kwa sababu sisi ni wa Mungu na shetani anajua hilo. Kwa hiyo atajitahidi kwa vyovyote vile ili akufanye wewe ujione kama wewe ni wa duniani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo mambo tunayoangalia, hebu tuwe waangalifu, yasi influence, yasitubadilishe imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo neno la Mungu linasema hivi, na sisi ni wa jina lake. Sisi tunachukua jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kupitia hiyo hali ya kujua wewe Una jina la Bwana? Umewahi kuona hilo swala? Umewahi kuthibitisha kwamba una jina la Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Tumeimba hapa jina la Yesu na lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hata usipolitaja wakati fulani, mashetani yanajua una jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukilitaja ndio kabisa linatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuna jina la Bwana. Na Yeremia anaendelea kuambia kwamba sisi ni wa sifa. Sisi tunabeba sifa za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kumtukuza Bwana na pia watu wanaweza kumtukuza Bwana kupitia maisha yetu, kwa yale ambayo wanayaona katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kuna siku nilikaa sehemu na ninaendelea na shughuli zangu, kuna mtu akawa anaongea habari za mchungaji Msigwa wakati yuko pale ofisini, na alikuwa hajui kama mimi huyu ni mzee wa kanisa ninakoabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema yule mtu wa Mungu yule ameokoka bwana. Hili na hili lilitokea bwana, asingekuwa ameokoka bwana angefanya hivi, lakini yule mtu wa Mungu bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea mambo ya pesa. Sijui kama unakumbuka mchungaji Msigwa, kuna watu walikuja na begi mezani pako wakasema bwana tunataka kiwanja kile. Ukawaambia nini? Wakasema kiwanja kile, ukawaambia kile kiwanja hamtapata, hakiruhusiwi. Na wakakasirika kwa sababu walizani na pesa zao wangempa mchungaji na mchungaji aende akawape kiwanja. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo kwamba sisi tunabeba sifa ya nani? Ya Mungu. Unaweza usijue, lakini mtu mwingine atajua ushuhuda wako, na aidha utambariki au utamwangusha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwa na Bwana, sifa ya Bwana itainuka. Bwana Yesu asifiwe. Na pia anaongea kuhusu utukufu wa Mungu kwamba nyinyi wana Israel nimewashikamanisha na huu mkanda. Ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya utukufu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunabeba utukufu wa Mungu popote tunapokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninaanza na kipengele kinachosema kiburi ni hasara kwa kanisa husika na mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yeremia anataka kuwaambia Wanaisraeli kwamba kiburi si tabia ambayo Mungu anahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Si tabia ya kimungu na ina hasara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiburi kikiwa ndani yangu, kiburi kikiwa katika kanisa letu, kuna hatari. Tutaangalia hapa chini kwa nini Yeremia anawaambia Wanaisraeli. Kwa vile Wanaisraeli walikuwa wameanza hiyo tabia ya kumwacha Mungu, kufanya mambo yao, kuwa na kiburi, kutokumsikiliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema Bwana Yesu asifiwe ili uitikie. Sina maana Bwana Yesu asifiwe kwa sababu walikuwa hawamsikilizi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki. Na hapa Yeremia anawaambia kwamba jinsi ambavyo imetokea, huu mfano niliouonyesha kwamba huu mkanda ulikuwa kazi yake ni kufunga, kazi yake ni kupendezesha, na nimeupeleka nikaufukia nikautoa, umeharibika, basi Mungu atawaharibu kwa sababu ya kiburi. Kwa hiyo Mungu hahitaji kutuharibu kwa sababu ya dhambi nyingine yoyote. Na anajua wewe huendi kunywa pombe, anajua wewe huui, anajua wewe hufanyi madhambi yale makubwa makubwa ambayo tunadhani ni makubwa makubwa. Lakini kiburi ambacho kinaweza kikawepo katikati yetu, kinaweza kikawepo ndani yangu, kinaweza kikawepo katika jumuiya yetu hii, Mungu hakubali. Mungu anapinga. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma hilo katika kitabu cha Petro wa kwanza, mlango wa 5. Naomba nisomee na mlango wa 5 na mstari wa 5, sorry. Kwa hiyo ni kitu ambacho Yeremia alipaswa waambie Wanaisraeli kwamba kiburi Hakikubaliki. Na kwa sababu hiyo Mungu atakiharibu, ataharibu, atawaharibu, kwa sababu hapendi kiburi kati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hamfanyi yale ambayo mnapaswa muyafanye kama watu wangu, watu wa sifa yangu, watu ambao mmeitwa kwa jina langu, watu ambao mnapaswa kuonyesha utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona hasara za kiburi. Utukufu wa Mungu hauonekani ukiwa na kiburi, nikiwa na kiburi. Jina la Bwana halibarikiwi, kwa sababu ukiwa na kiburi hata ambao hawajaokoka watajua tu. Bwana Yesu asifiwe. Niwape mfano mmoja. Kuna rafiki yangu mmoja Muislamu, alikuwa ni rafiki yangu. Sasa alikuwa mtu wa karibu kidogo na alikuwa ni fundi. Kwa hiyo ilibidi aje kipindi amsaidie mzee kufanya electrical installation kwenye nyumba yetu, na akapitia nyumbani ili achukue funguo aende kwenye site afanye hiyo kazi. Bahati nzuri yeye akawa amewahi. Baadaye wachungaji wakaja. Wachungaji wakaja, walikuwa na kikao sijui, basi wamefika pale. Wachungaji nadhani walipumbazwa, walidhani huyu naye ndugu ni mchungaji. Mnanisikia? Watumishi wa Mungu, huyu ni Muislamu lakini ni fundi na amekuja kwenye nyumba yako amekaa pale. Mtumishi mwingine anakuja anadhani na huyu ni mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu huyu mpendwa anaongea ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye kiburi utamsikia hata anavyoongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye kiburi utamsikia hata anavyoongea kwamba sawa ni mpendwa, lakini kwa nini anaongea namna hii? Basi hao watumishi wa Mungu nadhani walikosea sana. Niliniumiza. Alikuja akaniambia, Emmanuel, hawa jamaa wale ni akina nani wale? Wachungaji wale? Kaambia ndio. Kaambia nadhani hawana adabu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anawafahamu wachungaji waliokoka na nadhani amepata shuhuda nyingi. Kwa hiyo ilikuwa sio siri kujua kama wewe unafanya lile ambalo linampa Mungu utukufu au sio. Bwana Yesu asifiwe. Haujaona mtaani wanasema, na huyu mtumishi wa Mungu. Na huyu mtumishi wa Mungu anasema hivi, anafanya hivi. Kwa sababu watu wanaona lile ambalo linampa Mungu utukufu au halimpi Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na likimpa Mungu utukufu utasikia huyu mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huna haja ya kuwa mchungaji kuitwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watasema tu huyu mama mtumishi wa Mungu, huyu baba mtumishi wa Mungu, huyu binti mtumishi wa Mungu, huyu kijana mtumishi wa Mungu. Kwa sababu unachukua jina la Mungu, na kwa sababu wewe ni wa Mungu, na kwa sababu unabeba utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siri ya kuwa na haya mambo ni kutokuwa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yeremia anawaeleza kwamba Bwana asema hivi, jinsi hiyo hiyo nitakiharibu kiburi cha Yuda na kiburi kikuu cha Jerusalem. Watu hawa waovu wanaokataa kusikiliza maneno yangu, wanaokwenda na ushupavu wa mioyo yao na kufuata miungu mingine ili kuitumikia na kuiabudu, watakuwa hali moja na mshipi huu usiofaa kwa lolote. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hasara za kuwa na kiburi? Yaani Mungu anakuchukulia, Mungu atanichukulia mimi sifai kwa lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiwa na kiburi, haya yote matatu manne ambayo Mungu anategemea yawepo katika maisha yetu yataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hutakuwa wa Bwana. Watu watasema Emmanuel sijui kama alichokifanya ni cha Bwana, hata kama hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na watu hataona sifa ya Bwana. Watu hawatamtukuza Mungu katika maisha yangu. Na pia watu hawatampa Mungu heshima anayostahili kwa sababu ya vile ambavyo nimeenenda. Na hapa Mungu amekasirika, anasema nitawaharibu kwa sababu hamna lolote. Kiburi hicho hakina faida katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi tunapokuwa na kiburi na kumwacha Bwana au kutokumsikiliza Mungu, tayari tunafuata Miungu mingine na tena kuitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hasara nyingine ya kuwa na kiburi, Mungu anakuacha. Kwa hiyo kwa Mungu wewe huna lolote, mimi sina lolote. Mungu anapinga. Yaani Mungu anapinga. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 5. Naomba nisomee mtumishi wa Mungu. Mstari wa 5.
Vivyo hivyo ninyi vijana, watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Endelea.
Mstari wa 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mtume Petro. Alipata ufunuo huu pia. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia ilikuwa ni miaka mingi iliyopita kabla ya Yesu Kristo kuja. Lakini hapa Mtume Petro ambaye ametembea na Yesu na anaweza kufundisha katika swala la unyenyekevu, na anasema vijana, ilikuwa ana address kwa vijana, lakini pia ameteremka pale chini anasema ninyi nyote, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu. Kwa hiyo si vijana tu, Bwana Yesu asifiwe, ni wote, vijana kwa wazee, vijana kwa wakubwa, kwa wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Wote kama watu wa Mungu tunapaswa kujifunga unyenyekevu, tunapaswa kunyenyekea, kunyenyekeana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni siri moja ya mafanikio kama kanisa na kama mtu binafsi uliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu anapinga na amepinga hata kama kanisa au mtu binafsi awe na sifa na cheo gani au huduma gani au kipawa gani, Mungu anapinga kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hategemei niwe na kiburi hata kama nina karama nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu wa Sunday School amesema kuna wengine wamepewa neema ya kuwa na karama zaidi ya moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiburi kikiwepo pale, Mungu anapinga. Hata hizo karama Mungu anafanya nini? Anazipinga. Hiyo huduma yako Mungu ataipinga kama una kiburi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe, sio mwanadamu. Petro anatukumbusha kwamba Mungu anapinga wenye kiburi, lakini anawainua wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi ya leo ni habari njema nilionayo kwamba Mungu yupo mahali hapa kutuinua. Mungu yupo mahali hapa kuona kwamba tunaendelea kubeba jina lake, tunaendelea kubeba sifa zake, tunaendelea kumpa Mungu utukufu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na swala jingine ambalo nilipenda niwashirikishe ni mioyo ikiwa migumu, Mungu mwenyewe huiangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Si watu ambao hawasikilizi neno la Mungu, matokeo yake wanakuwa na mioyo migumu. Bwana Yesu asifiwe. Kama leo sisikilizi neno la Mungu linaniambia, Emmanuel, acha tabia hii, acha mwenendo huu, mimi naendelea. Sisikilizi, na ninavyoendelea ninafanyika kuwa na moyo mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani Mungu anafanya hapa? Mungu anamwambia Yeremia, hebu waambie hao watu kwamba wajaze chupa zao divai. Divai kazi yake nini? Divai inafanya nini ukiinywa? Ukiinywa. Basi Mungu anamwambia Yeremia, jaza chupa divai. Waambie hao watu wangu wajaze chupa divai. Sasa Yeremia anaenda kuwaambia, wanasema kwani sisi hatujui kwamba chupa zinapaswa zijae divai? Unaona? Yaani Mungu anataka kukupeleka mahala fulani, lakini ushagundua kwamba Mungu anataka wewe ubadilike, unamwambia Mungu, lakini si wewe unajua. Unajua wewe kwa nini mimi niko hapa? Napenda Unajua mafanikio yangu bora nifanye hivi. Yaani unamtanguliza Mungu, unamtangulia Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Hapa Yeremia anawaambia jaza chupa divai. Na wao wanasema sisi tunajua chupa zinatakiwa zijazwe divai. Hizo zilikuwa maalum chupa za, sio chupa za maji, zilikuwa maalum kwa ajili ya divai. Kwa hiyo anapowaambia tayari wao wameelewa. Wanasema si zinapaswa zijae. Basi Mungu anamwambia Yeremia, waambie kwamba watalewa hizo divai hizo watalewa, na nitahakikisha wanaanza kufanya mambo yao wenyewe. Wataanza kufanyiana vurugu wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome huu mstari. Nitawasomea. Kwa hiyo swala hapa ni kwamba Mungu anataka kuonyesha mfano kwamba tunaposhindwa kumtii Mungu, Mungu anaruhusu jambo jingine lifanyike, kwa sababu Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kwa sababu ni wake na anapenda tujue kwamba sisi ni wake na ataruhusu jambo lolote kutufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa mfano wa chupa kujazwa divai ili kuonyesha jinsi watu wanavyoweza kutumika kama vyombo vya ghadhabu ya Mungu dhidi ya dhambi zao wenyewe. Kwa hiyo Mungu hahitaji kushuka kuja hapa Mtwivila. Kama sisi ni watu wa Mtwivila, hatumheshimu Mungu na Mungu atasababisha vurugu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hilo halitokei hapa kwa sababu tunaendelea kumsikiliza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapaswa kufanya hivyo siku ya leo na siku zinazokuja. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu anatuonyesha jinsi ambavyo yeye ni Mungu, anaweza akatutumia sisi wenyewe tukavurugana. Nadhani mchungaji Msigwa anajua. Nadhani Mwembe Togwa kuna kipindi nisikia kwa kuna wakati kunatokea vurugu. Sio ambazo mtu ameanzisha. No, ni zile ambazo Mungu anaziruhusu zije ili kuwachekecha watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama una kiburi ndio pale Mungu anapokushughulikia. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Hapa neno la Mungu linasema hivi. Nisome huu mstari. Anasema nitawagonganisha mtu na wenzake, na baba na baba za watu na watoto wao pamoja, asema Bwana. Sitahurumia wala sitaachilia wala sitarehemu hata nisiwaangamize. Kwa hiyo kuwa na moyo mgumu, tukiwa na mioyo migumu, hasara yake Mungu ataruhusu uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anahitaji, Mungu anapenda tuwe na mioyo ya nyama, tuwe na mioyo isiyo migumu ambayo inasikiliza neno lake, ambayo inapokea neno lake. Hapa katika kitabu cha Waebrania, neno la Mungu linasema hivi. Ebrania mlango wa 3, nitasoma mstari wa 12 mpaka 15. Neno la Mungu linasema hivi: angalieni ndugu zangu, asiwe katika mmoja wenu moyo mbovu na kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washiriki wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Hapo inenapo leo, kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona kwamba swala la leo lilikuwepo hata kipindi hicho cha Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Sio swala geni. Leo tukiwa na mioyo migumu, ni Mungu yule yule aliyekuwa anawashughulikia wana Israeli yupo mahali hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mioyo migumu haimpi Mungu utukufu, na Mungu ataishughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yetu, neema ya Mungu ipo katika kanisa la Mtwivila. Mungu atatusaidia. Hatutakuwa na mioyo migumu, bali tutakuwa na mioyo ya kumsikiliza Bwana.
Na kwa yule ambaye hasikilizi, ndio maana nimesema hii ni kwa kanisa au kwa mtu binafsi. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja ametoa mfano kwamba katika somo letu la Sunday School, huyu mtumishi nadhani alikuwa hataki ushauri, alikuwa hataki kuonywa. Na mtumishi wa Mungu alimwambia, wewe upo mahali hapa mpaka leo hii kwa neema ya Mungu, kwa neema niliyopewa na Mungu, lakini ukitoka hapo ukienda huko hutakuwa salama. Mnakumbuka mchangiaji wa swala hilo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kuna neema ya Mungu tunapokuwa na mioyo ya nyama, tunapokuwa na mioyo isiyo migumu na tunasikiliza yale ambayo Mungu anatuambia hata kupitia watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni wa Ebrania, anakumbusha umuhimu wa kutokuwa na mioyo migumu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Swala la tatu ambalo ni la muhimu kwa hao watu wa Israeli, kwa sababu ya hali yao ya kuwa mbali na Mungu, kutokumsikiliza Mungu, kiburi kimeingia. Dawa yake ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Dawa yake Mungu anataka wawe na toba, warudi wamuombe Mungu awasamehe, kwa sababu huwezi kurudi kwa Mungu hivi hivi, unapaswa urudi kwa toba. Bwana Yesu asifiwe. Na toba ya kweli huja baada ya kusikiliza sauti ya Bwana na kuacha uovu. Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja Mungu anarudi kuwa Mungu wetu na sisi tunakuwa wa Mungu tunapotubu makosa ambayo tumekosea. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma huu mstari, anasema, nawe ukisema moyoni mwako, mbona mambo haya yamenipata mimi? Ni kwa sababu ya wingi wa uovu wako. Malinda yako yanafunuliwa na visigino vya miguu yako vinaumia. Umeona? Kwa hiyo madhara ya kutokumtii Mungu, maovu yanakuja juu yetu na ghadhabu ya Mungu inakuja juu yetu, na tunabaki kujiuliza kwa nini hili swala limenipata. Na Yeremia anasema ni kwa sababu ya maovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu tusichelewe kuomba toba mara tunapokosea. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ni nafasi nzuri kutubu dhambi zetu, kutubu yale ambayo hayampendezi Mungu. Moja ni kiburi. Bwana Yesu atusaidie. Kiburi sio lazima ufanye jambo kubwa sana. Kiburi inaweza kawa mimi Mungu amenibariki, nisipoimba unajua Bwana mimi ni mwema, mimi ni mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie. Kiburi kinaweza kawa huduma. Sisi tuna huduma nzuri kuliko mtu mwingine yeyote. Bwana Yesu atusaidie. Hiyo ni kiburi. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja, sipendi kumtaja jina. Mungu alimbariki, alikuwa na uwezo wa kuimba. Akisimama basi watu wanabarikiwa. Sasa mwisho wake sikuupenda. Na pia kuna wale ambao walikuwa karibu naye walinishuhudia kwamba kuna wakati ilibidi Mungu aliwasaidia kwenda kumuonya kwamba unajua mtumishi, tunabarikiwa sana, wewe una karama ya uimbaji, lakini hebu nyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni hilo tu. Hawakumwambia mambo mengi, walimwambia nyenyekea, jinyenyekeze, Mungu amekupa huduma hii, wewe nyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Na maovu yalivyoanza kumpata, na hisi atakuwa alijiuliza swali ambalo nabii Yeremia anawapa watu hawa, kwamba sio akasema sasa haya kwa nini ananipata? Ni kwa sababu ya maovu ambayo yapo katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Kwa hiyo unyenyekevu utatufanya sisi Mungu ashughulike na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Huduma yako Mungu, kazi yako Mungu atashughulika nayo, familia yako Mungu atashughulika nayo. Kwa sababu ya nini? Wewe ni mnyenyekevu, wewe unamsubiri Bwana, wewe unamtii Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema jambo moja tu, kuna mambo mengi katika kitabu cha Mathayo ambacho nilikuwa nawashirikisha watumishi wa Mungu pale Mwembetogwa, kuanzia mlango wa 5 mpaka mstari wa 8 mpaka mlango wa 8, Yesu anafundisha mambo ambayo yanapaswa yaonekane katika maisha yetu kama watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moja ni kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ni siri ya mafanikio yetu kwamba tunapokuwa na uwezo wa kumtii Mungu na kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na la mwisho ambalo nilipenda niwashirikishe ni kuendelea na kiburi na uasi, ghadhabu ya Mungu inaendelea pia kuwa pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiburi unaweza kaambiwa leo, kama huyu mtumishi wa Mungu aliambiwa, Bwana Mungu amekubariki, hebu nyenyekea mbele za Mungu. Hebu nyenyekea mbele za Mungu. Hebu nyenyekea kwa lile ambalo Mungu analifanya katika maisha yako au kupitia maisha yako. Nadhani alikaidi. Nadhani aliendelea. Sasa ghadhabu ya Mungu inakuwa ni pale pale. Neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapoendelea na kiburi, na ghadhabu ya Mungu inafanya nini? Inakuwa pale pale. Kwa hiyo Wanaisraeli waliambiwa kwamba dhambi ambayo mnaifanya haitaenda bure, itaadhibiwa. Dhambi dawa yake ni kutubu. Tukikosa dawa yake, tutapata nini? Tukikosa dawa ya kutubu, tukikosa kutubu, dawa yake ni ile ile kwamba Mungu ataruhusu adhabu ile ipite kwa sababu ya kosa ile ambalo limefanywa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, hii ni injili ya Yesu, kutupa siri ya mafanikio dhidi ya maisha ya dhambi. Tuwe waaminifu hata katika mambo madogo. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo ambalo Yesu amelisema katika Injili kwamba unapokuwa mwaminifu katika madogo, Bwana atakusaidia kuwa mwaminifu hata katika makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi kinaanza kidogo kidogo, na utaonywa labda na baba yako au utaonywa na mama. Kikipanda kikiendelea sana, mchungaji atakiona naye atakwambia kwamba mwanangu mpendwa, ebu subiri. Lakini kikienda sana, basi madhara yake ni makubwa, na adhabu ya Mungu inabaki pale pale, kwa sababu Mungu anapinga wenye kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunajifunza kwamba hata mambo madogo Mungu anapaswa tuwe anatuonya, tunapaswa kuwa waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwandishi mmoja wa kitabu amesema hizi dhambi ndogo ndogo hizi wakati fulani ndio zinazotupeleka kwenye madhambi makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ndogo ndogo zinatupeleka kwenye madhambi makubwa. Kwa hiyo ni bora ukaitubia hiyo hiyo ndogo. Usiache, usikaidi, usiwe na moyo mgumu, usiwe na kiburi kwamba wewe unaniambia wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mshirika mmoja, nadhani kuna kipindi nilikuwepo kanisani na nadhani nilijaliwa kujaribu kumweleza kwamba bwana, hii swala sio zuri. Lakini jibu alilonipa akaniambia, hivi wewe unaniambia kama nani? Bwana Yesu asifiwe. Hakutania, aliniambia kabisa, kwa sababu nadhani alidhani sijui nitachukua hatua gani. Lakini aliniambia, wewe unaniambia kama nani? Kwa hiyo nikashuka nikasema Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote kukuonya. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kutumia hata mtu ambaye sio Mkristo akakuonya. Na kama utakuwa na moyo mgumu, basi Mungu yeye ni wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Hukumu yake inabaki pale pale na ataitekeleza. Kama nikiendelea na moyo mgumu, Mungu yeye ni wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunasema Mungu wa haki tunapopata mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Pia ni Mungu wa haki anapotoa adhabu, kwa sababu yeye hapendelei. Bwana Yesu asifiwe. Hapendelei. Yeye ni Mungu, sisi ni watu wake, na tunapaswa kutii na kuenenda jinsi ambavyo anataka sisi tuenende. Na ndio maana anasema ametushikamananisha. Sisi sio watu tunaojiishia maisha yetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Tunamuishia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika swala hili Yeremia anajaribu kuwakumbusha wale ambao ni wagumu. Kuna watu, mwalimu amefundisha hapa, kunasema kuna watu hawafundishiki au sijui wanachukua muda mrefu kujifunza. Lakini Yeremia anaambiwa hapa, je, Mkushi aweza kuibadili ngozi yake? Mkushi ni sisi weusi. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hicho Wakushi ni watu wa Ethiopia, kwa hiyo wanatuwakilisha sisi wote weusi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio jambo baya. Maana yake ni kwamba siwezi nikabadili ngozi ikawa ya kizungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna watu wa South Africa, sio hapa Tanzania mnao, wanajaribu kubadilisha ngozi kwa gharama yoyote ile ili wawe wazungu. Sasa neno la Mungu linasema kitu ambacho ni halisi kwamba Mkushi hawezi kufanya nini? Kujibadili ngozi. Au kwa maneno mengine tukasema mzungu hawezi kujibadili ngozi. Na anasema au chui madoa, chui na madoa doa yake. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunamfahamu chui? Ana madoa doa. Kwa hiyo ukimwangalia usemi huyu paka mkubwa, lazima ujue huyu ni chui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usimsogelee, atakulalua, sio paka mkubwa. Na ana ngozi ile, wanasema madoa yale yanaenda mpaka kwenye ngozi. Mimi sijawahi kumchuna chui, lakini wanasema ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anatumia huu mfano mzuri ambao ni wa kueleweka kabisa, kwamba mtu anapoendelea kutokumtii Mungu anakuwa kama ni yule ambaye anazoea kufanya yale ambayo hayampendezi Mungu, na hilo halimpendezi Mungu. Anasema hivi, kama aweza ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Na Luka mpaka mstari ule wa chini unasema, ole wako e Yerusalemu, hutaki kutakaswa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama nilivyoanza mwanzoni kwamba kama imetokea mtumishi wa Mungu au mtu wa Mungu umekosea, na somo la leo ni kuhusu kiburi, na kama kuna kiburi cha aina yoyote au kuna kosa la aina yoyote, ovu la aina yoyote, Mungu hahitaji kitu kingine zaidi ya wewe kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna njia nyingine ya kujiondoa zaidi ya kumruhusu Mungu kututakasa. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu ipo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu ipo kutusaidia ili tutakaswe, ili tuondokane na lolote lile ambalo halimpi Mungu sifa katika maisha yetu, lolote lile ambalo haliinui jina la Bwana kupitia maisha yetu, lolote lile ambalo halimpi Mungu utukufu kupitia maisha yetu, lolote lile ambalo halionyeshi kwamba sisi ni wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu hapa Yeremia anawakumbusha kwamba ole wako e Yerusalemu, kama hutataka kutakaswa, kwa sababu hiyo ni njia pekee, hiyo ndo njia tu ya kututoa kwenye shida na kutupeleka pale ambapo Mungu anataka tuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho, neema ya Mungu ipo kutuokoa sasa na pengine haitakuwepo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho wa Mungu anasema nini? Anasema wewe umezoea kufanya mabaya. Kwa hiyo ni kama mkushi ambaye hawezi kujibadilisha ngozi, au kama chui ambaye hawezi kubadilisha. Chui ana madoa, hawezi kubadilisha. Je, na wewe mtumishi wa Mungu, je, unaendelea, unazoea kufanya yale ambayo Mungu anayakataza? Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa ufanye maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Napaswa kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa naliandaa hili somo, nilisema Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anashughulika nami kabla ya kuja kuwashirikisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni halisi. Usio kasema Mungu anajua. Kuna wakati nimeongea na kakaangu Paul, tulikuwa tunamjadili mtumishi wa Mungu ambaye tunamfahamu, na tunajaribu kuangalia mwelekeo anakoelekea. Inasikitisha, haimbariki Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haya niliyosema, na sikujua kwamba nitakuja kuwashirikisha ujumbe huu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipengele kama unakumbuka, Yeremia amesema nalia machozi ya rohoni kuona kundi la Bwana linafanya nini? Linachukuliwa mateka kwa sababu ya kuwa na kiburi, kwa sababu ya kutokumtii Mungu. Adhabu ya Mungu inakuja, mchungaji hataizuia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote kuhani hataizuia. Mungu akisema sasa ninaadhibu, basi anaadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji atapona kama yeye anamtegemea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni maombi yetu, ni maombi yangu pia asubuhi ya leo kwamba kanisa zima, hebu tumtii Mungu. Hebu tusiwe na kiburi, kwa sababu ni hatari katika ushirika wetu na Mungu na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitabu cha Tito, anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa. Huko ndo kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wengine wanafanya mambo yao, wewe kama mtoto wa Mungu, binti, kijana, mama, baba, wewe unafanya lile ambalo Mungu analitegemea kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu huu kuna manabii wengi wanaongea ongea, na unaweza kadhani kweli mbona ni nabii amesema, lakini unajua kama si katika neno la Mungu na kama si sahihi na neno la Mungu, basi wataangamia, kwa sababu Mungu adhabu yake ni pale pale. Bwana Yesu atusaidie. Ni maombi yangu asubuhi ya leo kwamba tuwe na unyenyekevu mbele za Mungu, tuwe na unyenyekevu mbele ya watu wengine wanaotuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Petro amesema tutakuwa tunahudumiana. Mchungaji atatuhudumia kwa sababu ananyenyekea mbele za Mungu, na sisi tutahudumiwa vizuri kwa sababu tunanyenyekea mbele za Mungu. Na hii haifanyi upande mmoja, ni wote tunahitaji kunyenyekea mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuendelee kuwa watu wa Mungu, watu wa jina lake, watu wa sifa zake, na watu wenye utukufu wa Mungu mahala pote tunapokuwa na kuishi. Hili ndilo kusudi la wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie, Mungu atubariki. Kichwa cha habari kilisema unyenyekevu ni siri ya mafanikio ya kanisa na ya mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Nikikuona umefanikiwa, nitajua siri yake kwamba wewe ni mnyenyekevu. Ukiona nimefanikiwa, ujue siri yake ni unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ushindi katika dhambi, Bwana Yesu asifiwe, inakuja wakati tunanyenyekea mbele za Mungu. Na ushindi wakati wa majaribu, siri ni unyenyekevu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufunga, niwape kipengele kidogo. Nilikwenda kwenye kikao kilikuwa kinanihusu mimi, na ilitakiwa mimi ndo nipate haki yangu. Kwa hiyo nilikuwa na kila ushahidi ili nipate haki yangu. Na kile kikao kinaendeshwa na mchungaji. Na sio mchungaji kanisani, ni mchungaji pale chuoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapo hao ni walimu tu ambao wanatakiwa wafanye hiyo kazi ya kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimefika pale, Roho wa Mungu akasema, wewe hujaja hapa kugombana na mtu. Wewe ni mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe upo hapa ili jina la Bwana lipewe sifa. Wewe upo hapa ili Mungu apewe utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa namsikiza Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akasema, baada ya yule ndugu ambaye anaendesha kikao akasema, Emmanuel, muhusika hayupo, lakini tunataka tuendeshe kikao ili tutatue tatizo hili. Roho wa Mungu akasema, kama huyu mtumishi hayupo, Emmanuel, wewe waambie kikao kiishie hapa hapa. Wewe uendelee tu na maisha yako, waendelee na maamuzi ambayo wameshayafanya. Ilikuwa ni swala la kiroho, sikulielewa, lakini kwa sababu Roho wa Mungu alisema, nikasema sawa Bwana. Sasa watumishi wa Mungu, nataka niwape kitu kimoja.
Nina karatasi za kunisaidia kupambana na hilo swala, si ndio? Alafu nina watu nyuma yangu ambao wanakuja kunitetea. Sawa? Lakini Roho wa Mungu anasemaje? Anasema, Emmanuel, haujaja hapa kugombana. Hujaja hapa kufanya lolote lile ambalo halitampa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kweli hii ni haki yako, lakini sasa hivi kwa sababu ndugu hayupo, hebu waambie basi mambo yaende kama ambavyo wamepanga. Kwa sababu alikuwa anataka mimi niendelee na program nyingine ambayo mimi sikupaswa, nitakiwa niendelee na program nyingine. Lakini mambo mema yalikuwa mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumekaa kwenye kikao, nimekubali. Roho wa Mungu ananishuhudia kwamba usiseme lolote. Nitaka kuuliza Roho wa Mungu, sasa mbona watu wamekuja kunisaidia hawa? Mbona nina kila kitu hapa cha kunisaidia? Mungu akasema mimi nitakutetea. Mimi Mungu nitakutetea. Kwa hiyo kumbe huyu ndugu amemwaga huyu mchungaji aje asimamie kikao, na amemwambia yeye ameondoka kikazi. Na kumbe hakuondoka kikazi. Kwa hiyo tupo hapo ofisini, kumbe yupo kwenye mlango anataka kusikiliza yale nitakayoyasema mimi, na nadhani angeyafanyia kazi. Kwa hiyo mimi ni bado ningeumia mbele ya safari kama ningelopoka lopoka mambo ya ajabu ajabu. Yeye alikuwa ni mtu mkubwa, akiweka sahihi basi umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Ninapomtii Roho wa Mungu, ninakubali kwamba yale maamuzi ya mara ya kwanza basi yaendelee hayo, maadamu huyu ndugu hayupo. Naona swala liishie hapa. Ilikuwa gumu watumishi wa Mungu. Ilikuwa ni haki yangu. Kwa hiyo nadhani ujiweke katika hiyo hali. Sasa kuna mtu akapita, yeye anaruhusiwa tu kuingia kwenye vikao, anafanya usafi na nini na nini. Akafungua mlango. Kwa hiyo mlango unafunguka namna hii, alafu namkuta mtu ameganda kwenye mlango namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo mlango angekuwa unafungukia kwa nje angemgonga. Bahati nzuri kwa unafungukia kwa ndani kama ulivyo. Kwa hiyo jamaa mtumishi wa Mungu amesimama pale. Huku kwenye kikao, huyu anayeendesha kikao alisema, Bwana tunaomba samani, huyu ndugu amesafiri kikazi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hilo? Na linatendeka katika mazingira ambayo wote ni kama ni watu wa Mungu. Umeona hali ilivyo? Kwa hiyo hata hapa kanisani, hebu fanya lile ambalo linampendeza Mungu. Usiingize mambo ambayo hayampi Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendi. Mungu anawapinga wenye kiburi na anawapa neema wanaonyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinitetea. Yule